Stani kaa. Hujazoea hivi vitu. Ndugu zangu mashabiki wa vijana hapa Tanzania, marafiki wa Rajabu ambaye ni Harmonize, watu mbalimbali, waandishi wa habari, naomba tusipoteze muda kwa sababu hali ya hewa sisi wote tunajua kitu kinachoendelea. Naweza kashuka mvua saizi ikawa mtihani. Lakini niwakaribishe na niseme asante kwa kuitikia wito. Asante kwa kufanya maamuzi ya kufika hapa ili kujua nini tunakwenda kuzungumza na nini ambao tumekusudia juu ya ndugu yetu, rafiki yetu Rajabu. Sheikh Mazinge ni shekhe wetu hapa ambaye amekuwa akitusaidia katika vitu vingi kwa sisi vijana. Kwa hiyo leo kumwomba Sheikh Mazinge kuja hapa ni kwa sababu mbili. Nilikudokezea Rajabu au Harmonize ni Muislamu mwenzetu, kijana wako amekuwa akiteswa na akipata mtihani mikubwa sana kwenye mambo ya mahusiano. Sasa baada ya kuona tayari nafsi yake iko radhi na mwenyewe anakiri kuwa amechoka kuwa mseja, kukaa kila siku kisela, lakini sisi tukasema maamuzi yake hayo tunatamani yawe maamuzi ya ndoa. Yaani asiwe maamuzi ya kuja unaingia kwenye mahusiano unakuwa unachezeana na watu, hata dini haitaki. Mtoto wa Kiislamu kashabaleghe. Kwa hiyo tukasema tumuombe Sheikh Mazinge kono nia aliyoiweka Harmonize na nia aliyoiweka Harmonize ya kutamani kurejea katika mahusiano, lakini sisi hatutaki arejee kwenye mahusiano, tunataka aingie kwenye maisha ya ndoa. Jamani, timkono keki, mmenielewa? Tunataka aingie kwenye mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ya asiingie kwenye mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo au awali, kwa sababu awali alikuwa anaingia anatoka, maana ule ni uzinzi, na mtoto wa Kiislamu kukaa kwenye uzinzi si mustahabu, si yenye kupendeza.
Ndoa
Kwa hiyo tunataka aingie kwenye mahusiano.
kabisa kabisa.
Ndio maana tukamwomba Sheikh Mazinge nia na mazumuni, kwenye nia aliyoiweka Harmonize, basi atupatie dua, na sio kwa Harmonize, kwa vijana wote. Tunaelekea mwisho wa mwaka, maana yake tunaenda sasa kuufunga mwaka 2024, tunaingia 2025. Tunataka kila mtu mwenye nia ya dhati basi asimchezee msichana atakayekutana naye, aingie kwenye ndoa. Kwa hiyo nimemwomba Sheikh Mazinge aje hapa kutufanyia dua kabla hatujaanza kufanya jambo lolote. Msani, una lolote?
Mimi kiukweli kwanza nimshukuru kabisa shehe wangu, ni jambo la heri sana na ametutia nguvu sana yeye kufika hapa. Lakini jambo ni mimi nia yangu ipo.
Na we pia uweke nia. Huyu naye amejaliwa mtoto lakini nje ya ndoa, atakupa maneno yako.
Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru sana kufika hapa, lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya Harmonize na wote na vijana wote, lakini yeye ana nia ya kuoa.
Na wote, na wewe ukiwemo.
Yeye sasa hataki kuzini, anataka kurudi kwa bibie Kajala, lakini hataki tena kuzini, na ndio maana wanasema wama takarab zina, yani maanake usikurubie zina. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kufika hapa na tukukaribishe sana kwa muendelezo zaidi.
Jamani, mnataka asimame pale Mazinge au papa? Ameomba papa? Karibu Sheikh Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaongea maneno makubwa sana. Huyu bwana alinipigia simu akanieleza, na sisi mashehe vitu kama hivi ukipigiwa simu alafu ukaacha kuja kuongea na vijana unaweza kawa masuhuli siku ya Kiyama. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli, nikamwambia basi nitakuja. Mimi nikuombeni vijana wote akiwemo Rajabu na vijana wote ambao tunafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Huyu amesema ile aya wamaa, ile sio wamaa, wala, yani wala usikaribie zinaa, hakika ni uchafu. Alafu Yesu vile vile kasema, mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, lakini mimi nawaambieni kila atakayemtizama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Maana yake nini?
Maana hii kitendo ni kichafu. Sasa ukiona mtu anakuwa na nia ya kuingia kwenye jambo la sheria, basi huyo mtu anatakiwa afanyiwe haraka. Na katika mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ya kufanyiwa haraka, kwanza, mtu akitaka kuingia kwenye dini anatakiwa afanyiwe haraka, si ndio Mwijaku eh?
Kabisa kabisa.
Jambo lingine, mtu akitaka kusilimu anatakiwa afanyiwe haraka, na mtu mwingine akitaka kuoa anatakiwa afanye haraka. Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia, kwa kuwa na mimi nashughulika na mambo ya kuwahusia vijana, kuhusia umma, nikaona haiwezekani isije kiama nikaja nikaulizwa kwa nini uliitwa sehemu fulani hukwenda kufanya hili jambo.
Hukwenda.
Na hili jambo, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mpo, hili jambo litaenea ulimwengu mzima. Katika kitu kibaya ambacho Mungu hakipendi ni uzinifu, si ndio? Pamoja eh?
Kabisa.
Kitu ambacho Allah hakitaki kabisa, kitu ambacho kinakuharibia maisha. Kwa hiyo alivyoniambia huyu bwana akanialika, nikasema basi nitakuja niongee na umma. Na mimi nimechukua fursa hii kufika hapa kwenu. Namshukuru ndugu yangu Mwijaku, namshukuru na kijana wangu Rajabu. Tumfanyie dua, sio yeye, tuwafanyie dua vijana wote wanaotaka kuoa waoe haraka, tuseme inshallah.
Inshallah.
Mbona nyewe mmenyamaza waandishi wa habari? Nyewe hamtaki kuoa?
Nyie huko nyuma mtaki kuolewa?
Kina Roja.
Mnataka eh?
Semeni inshallah.
Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa tutafanya dua, na kushafanya dua vile vile kikubwa kumalizia ni kuombea amani nchi yetu.
Kabisa.
Ndoa haziwezi kufanyika kama amani katika nchi hakuna. Ndoa haziwezi kufanyika kama katika nchi hii kuna vita.
Kabisa.
Na tusiwahukumu watu wanaofanya makosa. Jambo letu ni kuwaambia. Na ukitaka kumwambia mtu aache makosa yake, unamwanzia kwa taratibu. We fulani, unajua Mungu hataki ulevi eh. Wote mliohudhuria hapa, inshallah hili jambo mimi ni shahidi nimelifikisha, na Allah anajua nimelifikisha. Nimefikisha kwa Waislamu, nimelifikisha kwa Wakristo, na nimelifikisha kwa watu wasiokuwa na dini, wapagani.
Wapagani huko.
Uwe una dini, uwe una dini, uzinifu Allah amekataa.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaani njia ya mkato in short hakuna. Kwa hiyo shekhe alivyoniambia hivi, nikaona nafasi hii nije iliitumie kupeleka ujumbe kwa vijana wote, hasa vijana. Sasa hivi tumezidisha haya mambo, tupunguze. Alafu unafanya haya mambo alafu hujui muda wako wa kufa lini. Unaweza ukawa unafanya hili jambo kumbe umauti ukakukuta, au vipi Mwijaku eh?
Uko kwenye zinaa.
Ikawa ni mtihani kwako. Kwa hiyo jambo hili tunalikemea, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atufanyie wepesi. Wanaotaka kuingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ndoa wanaotaka kuingia iwe ni ndoa ambayo Allah anaikubali, ili aweze kuwasamehe makosa yao wao pamoja na sisi tuliyefanya matatizo hayo kabla hatujaoa na baada ya kuoa. Kwa hiyo inshallah nichukue fursa hii kufanya dua hiyo, kumfanyia kijana wetu na kuwafanyia vijana ambao mna nia ya kuoa. Na hii Bwana Mwijaku, nataka nikushukuru sana kwa sababu vijana wanaweza kukaa na mwanamke anamhudumia kila kitu, anamjengea nyumba nzuri, anamnunulia gari nzuri, anampa chakula kizuri, anamfanyia kila kitu, lakini kuingia kwenye ndoa ya sheria hataki.
Kabisa. Yani.
Mtihani. Sasa hivi uko hai, ukifa ukifufuliwa, haya yote unakutana nayo. Mola wako atakuuliza, mbona ulikuwa unafanya kila kitu hivi, ulishindwa wewe kuingia kwenye sheria? Sasa inakuwa kwanza haipendezi. Kwa hiyo inshallah tufanye dua, tumuombee kijana wetu ili analotaka kuliendea basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na Bwana Mwijaku, nataka nikutume kwa kijana Rajabu, nataka nikutume kwa kijana, kama anataka kuingia kwenye ndoa kweli, basi aache kila kitu, kila kitu aache.
Tena sema hapa nasikia. Kabisa. Iko serious.
Yaani amwambie Allah, Allah, mimi nimenuia kuacha hili jambo, sitorudia, Isipokuwa nataka niingie kwenye sheria hii. Au unasemaje Mwijaku?
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
Na wewe Mwijaku nataka nikwambie hili likifanikiwa, wewe una malipo yako makubwa mbele ya Allah.
Ndio. Takbir.
Utakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah. Na nyinyi wote mliosababisha likawa hili likawa na malipo makubwa mbele ya Allah. Mwijaku, nataka nimalize kwa kitu kimoja. Unaambiwa hawa wasanii wote, vijana wengi wanajifunza kutoka kwao.
Kabisa.
Kwa mfano leo HARMONIZE akisema anaoa, wale wasiotaka kuoa na wao watasema na mimi naoa kwa sababu jamaa yangu kaoa.
Kabisa.
Akisema mimi leo sitaki kuoa nikae hivi hivi, mwingine anasema ah, mbona jamaa yangu naye yani sisi yani inakuwa mtu anamuiga msanii anayempenda.
Kweli.
Kuiga. Kwa hiyo mimi nataka nikuombe, mfikishie kijana wangu, mwambie kabisa Mwenyezi Mungu kwa hili aliloliingia kwa dhati, kama ana dhati ya kweli, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Ana moyo kabisa.
Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehema yangu. Anaweza kuingia kwenye hili na yote akawa amesamehewa, na sisi sote tulisababisha hili likawa, na yoyote anayefanya mambo mabaya akarudi akaomba toba na istighfari kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu humsamehe na yale maovu Mwenyezi Mungu huwa yanageuka yanakuwa mema, ili mradi awa ametubu kitu kinachoitwa tobatan nasuha. Yani unatubu kitu ambacho huwezi ukafanyeje ukakirudia.
Toba ya kweli.
Toba ya kweli ndio inayotakiwa. Kwa hiyo inshallah nataka niombe inshallah tufanye dua, si kwa huyu tu, kwa vijana wote, lakini tumkusudie kijana wetu Mwenyezi Mungu ili amuongozee, amnyoshee ili jambo analolifanya. Na kijana HARMONIZE mimi namfahamu. HARMONIZE akikosea ukimwambia anasema kweli nimekosea. Anasema kabisa shekhe, hapa nimekosea. Bwana. Na kuna mambo mengine tutaongea mimi na yeye na ndugu yangu Mwijaku. Tutamwambia kwamba hapa unafanya sawa, hapa sio sawa. Na sisi nyinyi maandishi wa habari sikilizeni. Sisi wazee wengine tumeitwa kuwaeleza watu yale wanayoyafanya ili warejee kwa Allah. Kwa sababu ukirejea we kwa Allah na mimi napata, au vipi Mwijaku?
Tunachuma sote.
Tunachuma sote. Sasa jambo la mtu mmoja lisije likatupeleka wote motoni. Tuambiwa mbona kwani nyie alikuwa anafanya hivi hamkuona eh? Haya mliona mlimfikishia vipi ujumbe eh?
Tumeona.
Haya nisubirini kidogo, motoni nusu siku. Kwa Mungu akikwambia unakaa motoni nusu siku, bwana Mwijaku, maana unakaa motoni miaka 500. Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Ukienda katika surati Sijda inasema, na waraka wa pili wapendo, waraka wa pili 2:17 Petro wa kwanza inasema kabisa, wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Kama vile unasikia Nabii Isa yuko kwa Mungu miaka 2000 toka kaondoka, maana yake kwa Mungu ana siku mbili tu. Yaani miaka 2000 ni siku mbili tu. Haya, hebu fikiria wewe umefanya maovu alafu Mungu anakuambia pumzika motoni nusu siku miaka 500, alafu kitu chenyewe ulichokiendea raha ya dakika sekunde 5 kinakuweka motoni miaka 500. Hivi kweli inawezekana? Lazima turejee kwa Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba sote tuliyefanya makosa, tunakuomba ya Rabbi msamaha wako. Tunakuomba Mola wetu tujalie sisi na familia zetu, wajalie vijana hawa wanaotaka kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu ufanye ndoa yao iwe ya halali, ndoa unayoikubali wewe, ndoa ambayo utakayosamehe makosa yao.
Amin.
Na hawa vijana ambao hawajaoa, basi Mwenyezi Mungu wajalie mali, wajalie fedha, wajalie uwezo, na wao waingie kwenye ndoa, ili tuje kupata watoto waliotokana na ndoa, watoto wa maadili mema. Hata siku tukifa, tukiingia katika makaburini kwetu, wale watoto wa halali waje kwenye makaburi yetu kutufanyia dua na kutuombea msamaha.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim.
Amin.
Rabbi lighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ala haya'i minhum wa amwati birahmatika arrahmanir rahimin. Ya Rabbi, Wajalie vijana hawa lile wanalolikusudia la kheri basi liwe la kheri, na usiwajalie tena vijana hawa kurudi katika maovu akukasirikia wewe. Tunakuomba ya Rabbi kwa mchana huu, mchana ambao hatujui sisi muda wetu ni lini, ni saa ngapi, wewe ndio unayejua. Na mwisho ya Rabbi tunakuomba ujalie nchi yetu iwe na amani na salama, mjalie rais wetu Samia Suluhu na serikali yake na uongozi wake, nchi yetu iwe na amani, ili haya tunayotaka kufanya basi Mwenyezi Mungu yakubali, na sisi ambaye tuna makosa sote tunaomba msamaha kutoka kwako. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nikushukuru sana Sheikh Mazinge kwanza kwa hili, lakini naomba nikaribishe maswali kama kuna mwandishi ana maswali mawili. Vijana wengi watakwenda kuponyeka kwenye dhambi kubwa ya zinaa, ndio dhambi inayotusumbua.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu.
Swali langu ni juza kwamba hapa unakosea. Kama unavyosema hapa tunaongea kwa faida ya vijana wote. So ni kitu gani hicho ambacho alikifanya kwa kukosea, pengine yeye hakujua au watu wengine hawakujua? Kama unavyosema yeye ni ana nguvu ya ushawishi kwa vijana. Pengine mlimwambia kimya kimya, lakini kitasaidia wengi. Ni kitu gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna wakati alikaa kijana akasema mambo yake kuhusu Mungu, kwamba Mungu anaweza kuwa kama, lakini kupitia shekhe wangu Sheikh Kishki akampigia simu akamweleza, na yeye akasema shekhe, sawa, nimekubali na hilo sintorudia, na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Na kijana na mwanadamu, yani mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayefanya makosa alafu pale pale akakumbuka kosa lake akatubia akajutia pale pale, Mwenyezi Mungu huwa anamsamehe, na hasa ikitegemea huyu mtu lile jambo hatolirudia tena katika maisha yake.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine mwenye swali?
Salamu alaikum Shehe.
Naam.
Mimi swali langu ni kuhusiana na Harmonize. Jana tulimuona naye ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye tamasha la sikukuu la mkesha wa sikukuu ya Christmas ambao lilifanyika kwa mchungaji mmoja, jina lake nimemsahau, Tony, Pastor Tony.
Tony Kapola.
Na hii imekuwa mara kadhaa inatokea kwa Harmonize, lakini wengi wamekuwa wakidauti wakimsema kutokana na swala la yeye kujihusisha na imani ya dini nyingine, kama tuliwahi kumuona ameenda ameombewa na si mara moja si mara mbili. Wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya na kumsema kutokana na hichi anachokifanya. Labda pengine utudadavulie, kuna chochote anachokosea yeye kwenda imani nyingine kwa ajili ya kuombewa, ikiwa kwa upande wake anaamini Mungu ni mmoja, ni yule yule ambaye Waislamu wanamwamini na yule yule ambaye Wakristo wanamwamini kwa upande wake.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hili swala mimi nilisikia kwamba alifanya hivyo, lakini kuna vijana walimwambia kama amekwenda kule kwa ajili ya dhati kabisa na yeye ni mtoto wa Kiislamu, ile inakuwa haikubaliki. Lakini nafikiri alikwenda labda kwa mapenzi kutokana na yeye na yule mtu alivyokuwa. Na mimi sitaki niingie sana, kwa sababu binadamu yoyote huwa anaghafirika. Binadamu yoyote anaghafirika, na binadamu wengi huwa hawajui kwamba hili ninalolifanya ni la kheri au vipi. Lakini nafikiri Harmonize anajua, na ndio maana yeye alikwenda kule. Hata wale waliyekuwa pale, niliona ile clips yake, wale wanamsikiliza, yule mchungaji alikuwa amesema leo amekuja mtu maarufu katika kanisa. Kwa hiyo wao walimpokea pale ndani kama mtu maarufu kutokana na jinsi anavyojulikana. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize alivyoenda kule kwamba imani yake yote aliiweka kule, au vipi Mwijaku?
Kabisa kabisa.
Sidhani kama imani yake yote aliiweka kule.
Anatengeneza ushirikiano.
Yeye anakwenda kama vile kutengeneza labda ushirikiano. Lakini hata hili vijana waishamwambia na amekubali kwamba basi hatoweza kulifanya tena, isipokuwa sasa nitake niwashauri vijana wangu, kuna jambo unaweza ukalifanya ukajua unatengeneza, kumbe unaharibu. Na kuna jambo unaweza ukalifanya unalifanya bila kutokujua. Na Mungu anasamehe dhambi ya mtu. Sikilizeni vizuri, mtu anasamehe dhambi ya mtu anaifanya bila kujua. Kwa mfano, ukiwa wewe kazi yako kila siku ni wizi tu, Na unajua uwizi ni mbaya, Mungu kakataza. Dhambi hii huwezi kusamehewa. Dhambi inayosamehewa, Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa, dhambi anayosamehewaja ni ile dhambi anayoifanya mja ambayo yeye anaifanya bila kutarajiwa. Kwa hiyo jambo lililoulizia na yeye ameshaambiwa, na ninafikiri na yeye ameshakubali, na nadhani sasa hivi kwa kuwa tuko naye sasa hivi tutakuwa naye karibu. Haya mambo ni kumwambia tu kwamba hili jambo linafaa na hili jambo halifai. Nafikiri umelielewa dadangu. Inshallah.
Ila ameshaambiwa zaidi ya mara moja na amefanya kwa kurudia. Amesharudia la kwanza alifanya akaambiwa.
La kwanza alifanya wapi si?
Alienda akaombewa hiyo ya kwanza, alafu hii ya pili tena ameenda tena kanisa, na alishawahi kwenda mara ya kwanza kabisa kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na Kajala.
Naam.
Kwa hii ni mara naweza nikasema kama ya pili au ya tatu anarudia tena lile.
Basi hili jambo tutamwachia ndugu yetu Mwijaku, na yeye alifuatilie hili jambo kwa sababu yeye yuko karibu. Tunakuomba Mwijaku, tunakutuma ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Naona kumetokea mkanganyiko kidogo hapo nyuma, ni vijana eh?
Vijana hao.
Labda Sheikh Mazinge, mimi na swali.
Naam.
Kuna mkanganyiko kidogo kati ya hawa ndugu zetu Harmonize na Kajala. Tunafahamu Kajala ni mtoto wa imani nyingine, kwa maana kwamba ni Kristo, lakini pia Bwana Rajabu ni Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
Labda pengine ungemshauri nini ndugu yetu Bwana Rajabu, ingawa anatamani kuingia kwenye ndoa na mwenza wake ambaye pia ni Kajala, yeye ni imani yake kidogo ni imani ya Kikristo.
Naam.
Ungependa kulizungumziaje hili?
Mimi nafikiri hili swala umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili. Nitamwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua.
Lete.
Alijua.
Kabisa.
Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Lazima usilimu.
Yaani Mwijaku tunalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye mahusiano, amempenda huyu bwana huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu. Yani
Najua.
hakuna kitu kingine. Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Kabisa.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki. Na Mwijaku yupo, ni fundi huyu. Bwana, ili swala tunakuachia Mwijaku. Hii ndoa bwana, hii ndoa hii ili iweze kukamilika, we masharti ya ndoa Mwijaku unajua.
Najua vizuri.
Na ndio maana na mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Kabisa. Mimi nikushukuru Sheikh Mazinge. Kwenye vitu kama hivi kunakuwa na mitihani mikubwa, lakini ndio katika kupambana. Sisi haturuhusu zinaa kwa upande wangu mimi, ndio maana nikamwambia kama tayari umeweka nia, basi nia yako uliyoiweka lazima ingie kwenye ndoa, na ndio hicho ambacho ninachokipambania. Kwanza ni kushukuru kwa kutumia muda wako kuja hapa, lakini la pili, ujumbe utakuwa umefika kwa vijana.
Asante. Naam. Naam.
Kwa hiyo vijana wengi watakuwa wamepata ujumbe, na inshallah sasa hivi ni maamuzi yao yeye sasa Harmonize Bwana Rajabu kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi.
Naam.
Hilo ndio kubwa.
Yeye Bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu. Kumplizi sana huyu dada huyu.
Ndio.
Na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye, ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Mimi nimefurahi sana leo.
Sawa sawa. Hilo limeisha, mimi nikushukuru. Kwa hiyo kone kutafuta haki pepo kunakuwa na ibilisi wadogo wadogo ambao tuko nao. Kwa hiyo ni mtihani mwingine tuko nao hapa. Ule ni mtihani. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini. Sisi tunataka, tumemwambia Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima uhakikishe kuwa unabadili dini. Sasa katika kubadili dini sisi ni maamuzi upande wa kiumeni. Tulimwambia lazima uongee naye abadili dini aweze kuingia. Au Stani, na lolote?
Naam, huyu bwana anasema katika hili, wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuipokea hii ndoa. Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana, yule bibie Aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah haikubali. Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza.
Una swali lolote?
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru. Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi ni ahidi akishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata nyuma yake.
Ah, mpaka kishaingia.
Nataka akiingia kwenye ndoa na mimi nafuata nyuma yake.
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Na nitaingia hata akichelewa mimi nitaingia.
Ah, unaweza kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakafata. Kwa nini usianzishe?
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze. Kwa hiyo yeye akianza mimi nadhani
Kabisa.
Uliza.
nitafuatilia. Hivi vitu vidogo vidogo visikutishe.
Ndio duniani zinaa ni nyingi mtihani.
Ndo dunia ilivyo.
Mtoto wa haramu huyo.
Mtoto wa haramu mashetani lazima.
Mtume Muhammad wakati siku moja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale walipokaa Mtume Muhammad.
Naam,
Mtume akasema atakayefuata mpira huu ni mtoto wa haramu. Maswahaba wote wakakaa pembeni, wakakaa wanamwangalia mtoto gani atakayekuja. Akaja mtoto wa sahaba mmoja wapo hapa. Akaambiwa mtoto wake, akamfuata mke wake kama mkali. Mtume kaniambia mtoto wa haramu, wewe umezaa nje ya ndoa. Mtume akamwambia hapana, wakati unamuingilia mwenzio ulipata riziki, ulienda kununua chakula, ulimlalia yule muuzaji, ukaenda kupata huyu mtoto. Kwa hiyo mitihani kama hii utuvumilie tu. Ndio tukaona kuna watu wanapenda zinaa.
mimi
Kuna swali huko?
kwa hilo Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu vijana wengi ili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Amin, amin.
Kwa hiyo hili jambo uliolifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toa picha ya Kajala. Wewe ndio ustazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu.
Wewe umetumwa Juma.
Nimeagizwa na mwenyewe.
Umetumwa mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai. Masai.
Masai aje aliguse.
Wewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Ah, pisha tu kwanza.
Masai aje aliguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha alichokuagiza.
Mimi ni mjumbe.
Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe, nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Nyie tupate nafasi bana.
Onyesha ushahidi.
Samani nini?
Oya, uko mbele huko.
Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari.
Bado tunaendelea.
Waandishi wa habari.
Hivi ustazi kweli?
Waandishi wa habari.
Ustazi kweli?
Wewe una ushahidi gani?
Mimi mjumbe.
Una ushahidi gani?
Waandishi wa habari.
Msemaji wa familia. Toeni picha ya Kajala. Toeni picha ya Kajala.
Kwa wale vijana. Ah, msipigane bwana. Juma. Juma msipigane bwana.
Picha haitoki.
Msipigane. Juma msipigane bwana.
Picha haitoki.
Msipigane tafadhali. Msipigane. Juma, Juma msipigane.
Hamna picha yote.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo.
Bwana mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.